Tumngoje Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Atakapokupiga goti mbele za Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aseme inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hakika kaumu zangu wameifanya Qur'ani kitu cha kuhamwa, imebakia kusomwa na imebakiwa kuhifadhishwa. Mafahamu? Lakini kuyatumia yaliyomo ndani ya Qur'ani hakuna. Mafahamu? Imebakia ni nini? Qira'atan wa hifdhan, ihtimamuna bilqira'ati wa ihtimamuna bilhifdhi. Ihtimamu yetu mfahamu ni kusoma mayaka, kama siku hizi Ramadhani tunasoma sana sisi, mafahamiana, wala hifdhi na kuhifadhisha tu, fahamu, mahufadh basi kapata wengi, lakini maani alquran, hakikati alquran, hifdhi ni kitu kingine na elimu ni kitu kingine. Sio kuhifadhi Qur'ani ndio elimu. Tufahamiane vizuri, mafahamu eh? Wazi Muhammad Badawi hata Suratul An'am haipati, lakini utamwona ana vitu vingi. Sasa Qur'ani ni kitu, kuhifadhi ile Qur'ani, mfahamu, janibun wa ma'rifatul Qur'ani janibun, mafahamu. Ana kuhifadhi Qur'an. Kuna bwana mmoja aliniambia mimi, mashallah, mtoto wangu alhamdulillah, dini anaijua Sharifa. Vipi? Oho, amehifadhi Qur'ani yote, alhamdulillah rabbil alamin. Sijui mmenielewa vizuri eh? Mafahamu, mtoto wangu anaambia hivyo, mtoto wangu nashukuru naijua dini kweli kweli. Vipi? Akaniambia Allah, alhamdulillah, amehifadhi Qur'ani yote, mfahamu, msafu mzima anaipata Qur'ani. Mafahamu. Sasa kule kuhifadhi Qur'ani watu wengine huona ndio ho, mafahamu, sivyo? Mafahamu, Qur'ani kujua maani al-Qur'an. Al-Qur'anu ar-risalatu rabbaniyya. Qur'ani ni risala tumezotoa sisi, ni barua, ni lazima tuifungue tuelewe Mungu anatuambia nini. Mafahamu, katika ile ar-risala. Hata wewe ukiletewa barua lazima utaifungua, uisome ile barua, uielewe ni barua iko vipi, namna gani. Mafahamu, sio utaisoma tu upite, ni lazima ufahamu pale. Mafahamu, na kutaelewa, utamrudishia ule bwana, mbona sikuelewa maneno fulani, mbona sikuelewa. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hivyo sisi tumeitupa Qur'ani. Mafahamu, tumebaki ni kuisoma na kuhifadhi Qur'ani, lakini maani al-Qur'an, uhakika wa Qur'an, mafahamu, tafsiri za Qur'an, maelezo ya Qur'an, mipangilio ya Qur'an, sisi yote tumeyatupa. Mafahamu, na sisi tuna yuharifuna al-kalima amma wadhihi. Hizi ni mawaidha kwetu sisi eh? Pamoja ni yale ya Mayahudi, lakini ni ya kwetu sisi, inatupiga sisi. Al-Qur'anu yaduru haithu madara an-nas, Qur'ani yazunguka wakati wote, yazunguka watu, inakwenda fi zamanihim wa makanihim, katika zama zao na mahala pao. Qur'ani ipo na wao, inawazungumzia wao, inawaelekeza wao. Wanasu wakawacha